Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu dirisha la usajili katika mwezi Januari lipo mbioni kuweza kufungwa, zikiwa zimesalia siku mbili pekee kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Sven Vanderbroeck ameweza kupeleka maombi yake ama mapendekezo yake kunako bodi ya klabu ya soka ya Simba akitaka baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuimarisha kikosi chake kwenye dirisha hili dogo la usajili. Katika baadhi ya mapendekezo ambayo amepeleka, Sven Vanderbroeck ametoa mawazo ama ametoa mapendekezo makubwa ya kukanseliwa kwa usajili uliofanyika wa beki wakati wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamunyeto ambaye tayari Simba Sports Club iliweza kumsajili na kuingia naye mkataba wa mkopo. Lakini pia baada ya kutoa mapendekezo hayo amewapongeza bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kwa ajili ya kumnasa Luis Jose Miquissone ambaye alinaswa kwenye dirisha hili dogo la usajili na ndiye mchezaji pekee ambaye mpaka hivi sasa ameshamwaga wino kunako dirisha dogo la usajili klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini bado Sven Vanderbroeck anahitaji kuboresha kikosi chake licha ya kuweza kufanya usajili huo mmoja wa Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo ambaye amesajiliwa kunako dirisha hili, lakini anataka zaidi aweze kuja kuongeza wachezaji wengine. Kama tulivyomuona Miquissone ameonesha ana kitu hasa kwenye mechi za Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, mechi ya kwanza dhidi ya Zimamoto akitokea bench, lakini pia mechi ya pili alivyoingizwa yeye na John Raphael Bocco kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam FC aliweza kuonesha impact kubwa. Katika maforward sasa ambao anatakwa, kwa sababu Simba Sports Club Sven Vanderbroeck amesema anahitaji forward aje kuongeza ile chachu ya maforward pale mbele. Kama tunavyojua Wilker da Silva Henrique ameshaweza kutemwa ndani ya kikosi. Kwa hivyo jina ambalo linatajwa sana ni Emmanuel Arnold Okwi ama Walter Bwalya kutokea pale nchini Zambia ambaye anakipiga kule nchini Misri. Na siku zilizopita Walter Bwalya aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Clatous Chama, kitu ambacho kimesema pengine wako kwenye mazungumzo. Lakini pia Emmanuel Arnold Okwi anatajwa tena kuwa kwenye mazungumzo na klabu ya Simba kuweza kurejea kunako kikosi hicho kwenye dirisha hili dogo la mwezi Januari. As so far Sven Vanderbroeck ana consider huyu kama striker mwingine ambaye atakuja kutengeneza partnership na kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco ili waweze kutengeneza kile ambacho Sven anakitaka. Na kama tunavyofahamu Emmanuel Arnold Okwi aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati msimu uliopita ukiweza kumalizika. Hii ni kutokana na kutokubaliana kwenye dau ambalo alikuwa akilitaka. Kama tunavyojua Okwi alitaka dau kubwa awe analingana ama anampita Meddie Kagere ambaye ndo mchezaji analipwa pesa nyingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akiongoza kwenye klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo Okwi alitaka dau lake ambalo atalisaini ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba basi liweze kumpiku Meddie Kagere ili aweze kusaini ama kuanguka wino mkataba mwingine mpya wa mwaka mmoja kama yeye alivyokuwa anataka. Lakini viongozi wa klabu ya soka ya Simba walikuwa wakitaka dau hilo ambalo Okwi analitaka aanguke mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho kilionekana kimekuwa controversial na kimekuwa ni kitu ambacho kikamfanya Emmanuel Okwi aweze kuondoka na kutimkia kule Al Ittihad ya nchini Misri. Lakini sasa Sven anaonekana kumhitaji Okwi, mtu ambaye ni very skillful player. Tunazungumza mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza na mpira, kasi ya hatari, lakini pia vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tetesi hizi pengine zinahusishwa kurudi kwa Okwi, pengine Deo Kanda kama ilivyotajwa wiki iliyopita kwamba TP Mazembe wana consider kumrudisha Deo Kanda kunako kikosi cha Tout Puissant Mazembe Englebert. Kwa hiyo tunaweza kuona skillful playing ya Emmanuel Arnold Okwi pengine inashabihiana na ile ya Deo Kanda. Kwa hiyo Simba ina haja gani ya kumchukua tena Okwi endapo Deo Kanda yupo ndani ya kikosi? Na tumemwona chini ya Sven ameimarika sana Deo Kanda akianza kufunga mabao mpaka hivi sasa ana jumla ya mabao manne, lakini mabao matatu ameyafunga chini ya Sven Vanderbroeck ambaye ameonekana kumpa nafasi. Lakini pia tumeshuhudia usajili pengine wa Miquissone unakuwa una maana gani endapo kuna Francis Kahata. Sasa sijui mwalimu Sven Vanderbroeck ataconsider option zipi, kwa sababu inaonekana Miquissone ana uwezo wa kucheza pengine Inside namba 10 ile, ama anaweza kucheza akitokea pembeni kushoto. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao ndani ya kikosi cha Simba wanaonekana wana uwezo mkubwa na profaili kubwa, lakini sijui mwalimu Sven Vanderbroeck atafanyeje kuhusiana na wachezaji hawa. Kama eneo la kiungo limekuwa kidogo eneo la changamoto kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wengi. Unaozungumza watu kama kina Hassan Dilunga, kina Sharaf Eldin, kina Mzamiru Yassin, kina Jonas Gerard Mkude, kina Gerson Fraga Vieira, wachezaji wengi kabisa ambao wanafika idadi ya wachezaji 10 ndani ya eneo la kiungo pekee. Lakini pia ukitizama wachezaji hawa bado wanaendelea kuwa rotated na kuangalia ni jinsi gani ambavyo mwalimu atapata kilicho bora kutoka kwa wachezaji hawa. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia pengine Emmanuel Arnold Okwi akaweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far kule Al Ittihad maisha yamekuwa sio mazuri sana kama jinsi ambavyo alikuwa na maisha bora ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kule Al Ittihad amefunga mabao mawili mpaka hivi sasa, na ni kitu ambacho pengine sio kawaida ya Emmanuel Okwi. Ni mtu ambaye kwa msimu ana uwezo wa kufunga zaidi ya mabao 20. Kwa hiyo unaweza kushangaa mpaka sasa hivi karibu raundi ya kwanza ya msimu inaweza kupinduka na mabao mawili pekee. Kwa hiyo utaona amekuwa underperformance kule nchini Misri, na factors nyingi sana zinaweza kumsababisha awe underperformance kule kunako nchi ya Misri. Kwa hiyo sasa Sven Vanderbroeck atakuwa na plenty of choice, lakini usajili kama tunavyofahamu dirisha dogo litaweza kufungwa baada ya siku mbili, I mean tarehe 15 mwezi Januari mwaka huu 2020. Kwa hiyo Sven Vanderbroeck ana siku mbili na uongozi wa klabu ya soka ya Simba unazo siku mbili za kuhakikisha kwamba wanafanya kitu hichi. Lakini pia kwenye mapendekezo yake ameweza kuainisha kwamba anahitaji beki wakati, beki huyo ambaye ataweza kucheza kwa mguu wa kushoto. Ndio maana dili la Bakari Nondo Mwamnyeto limeweza kuwa cancelled, na kwa sababu yeye anahitaji beki ambaye ana uwezo wa kucheza mguu wa kushoto. Kama tunavyojua Erasto Nyoni ana uwezo wa kucheza miguu miwili, ni versatile player, lakini mguu wake asili kabisa ambao anauchagua kucheza nao ni mguu wa kulia. Kwa hiyo anahitaji beki ambaye ana uwezo wa kucheza mguu wa kushoto ili iwe ni rahisi kwake yeye kumkaba mshambuliaji ambaye anacheza mguu wa kulia. Hayo ndo mawazo ama ndo mtazamo wa Sven Vanderbroeck, kama akiwa na beki mmoja anacheza mguu wa kulia, mmoja anacheza mguu wa kushoto, basi inakuwa rahisi kwa yeye kuweza kukaba washambuliaji wa timu pinzani. Kwa hiyo so far wanaohitajika Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia beki ambaye anatumia mguu wa kushoto ili waweze kukamilisha dirisha hili dogo la usajili. Hebu niachie mawazo yako, ungependa Okwi aweze kurejea kikosini?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.